Mtaa wa Kongowea, kaunti ya Mombasa, wametamaushwa na jinsi maziara ya Kongowea yamegeuzwa na kuwa jaa la taka. Wenyeji hao sasa wanaitaka serikali ya Mombasa kubadili hali hii, kwani imewazuia kutembelea makaburi ya wapendwa wao kuwaombea dua kama ilivyo kawaida yao. Mwanahabari wetu Patronila Goren alitembelea maziara hayo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kinasikitisha sana. Huyo ambaye amezikwa hapo afikiri anasikia vipi?
Tunapowasili hapa kwenye maziara ya Kongowea, tunakutana na taswira hii. Foleni za mikokoteni pamoja na watu wanamwaga taka za kila aina hapa bila kujali iwapo ardhi hii imetengewa maziara. Muda mfupi baadaye, tunagundua kuwa si taka tu zinazoathiri maziara haya, bali wanabiashara pia wamelivamia eneo hili na wanaendesha shughuli zao za uchuuzi. Wanaonekana kutojali iwapo shughuli zao huenda zikawanyima amani wafu waliozikwa hapa.
Je, kweli hii ni haki? Na je, angekuwa mtu wake mmoja tu amezikwa hapa, angesikiaje katika roho yake?
Cha ajabu ni kwamba sisi tunatandika juu ya makaburi na bado tunalipisha hiyo kidogo ya kaunti. Itakuwa ni vizuri zaidi hata kama ni kwa kutulipisha pasi ile pasi ile tuwe tukilipa, lakini sasa tuwe mahali pazuri.
Wakazi wa mtaa wa Kongowea wanaelezea kukerwa kwao na jinsi nusu ya maziara haya yaliyo kwenye ardhi ya ekari 5 sasa yamejaa taka wasiweze kuyatambua makaburi ya wapendwa wao. Swali ni je, hapa wafu wana haki? Kulingana na Njeru ambaye ameishi hapa kwa takriban miaka 26 sasa, mwanawe alizikwa hapa miaka 6 iliyopita na sasa ana hofu huenda kaburi lake likafunikwa kabisa na taka iwapo hatua ya dharura itachukuliwa.
Hapa mahali umesimama ndio ile mtoto wangu kwa hapa. Kutoka pale hapa. Ndio najua nilitoka pale nikakuja nikamweka hapa. Kama ile takataka ndio mahali imefikia, inaonekana itakuja mpaka kwa mahali nimesimama hapa kwa mwili wa mtoto wangu.
Njeru anasema kuwa hofu yake kubwa ni kuwa shamba hili linalostiri maziara haya huenda likanyakuliwa na mabwenyenye, kwani visa kama hivyo vimewahi kutokea hapo awali.
Ukiona vile wameanza kuweka hii takataka, mwishowe utakuta ngoroba imetandikwa hapo. Ndio Mombasa hiyo ndio inakuanga hivyo. Ukiona vile makaburi imeanza kukunja kunjwa hivi, nataka iwe flat. Mwisho mwisho utakuta ni mjengo inaendelea.
Kwa mujibu wa wenyeji, kaunti ya Mombasa inahitaji kuwajibika zaidi katika swala hili kwa kuwa kuna fununu huenda maziara haya yakageuzwa kuwa jaa rasmi la taka.
Alichota vizuri taka, lakini hakujua kama kule chini kuna jiwe na ni kaburi. Akija akichota hivi akisema yuwapakia, nafikiri aliona mfupa yeye. Kuona ule mfupa akaona hii si sawa. Akapakia hiyo, alafu akaregesha jembe kule, akaregesha hiyo taka hapo ndani, na hilo jiwe ndio likafinika hapo juu ili kaburi lizibike.
Because the authorities at the market are just a few meters away. They know that this is a grave site where people's loved ones have been buried. Yet there is nothing that can be done.
Wakazi hao sasa wanaitaka serikali ya kaunti kujenga ua na kisha kuondoa taka katika eneo hili ili kuokoa maziara ya Kongowea.
Hata serikali ya kaunti yaangalie hii maneno, hiyo mpira inakuja, naona mpaka itafika mpaka huku. Ama waitolee, waweke ukuta. Hakuna mtu hata kama ni wazimu aweze kapewa mzigo wa kuja akapanda ukuta katupa huku ndani.
Imebainika pia kuwa haya si maziara pekee yanayofunikwa na taka. Sehemu ndogo ya maziara ya Manyimbo eneo la Chuda pia yanatumika katika kuchagua taka. Juhudi zetu za kuwasiliana na idara ya mazingira ya kaunti ya Mombasa hazikufua dafu, kwani simu zetu hazikupokelewa wala ujumbe kujibiwa.
Huu mlima unaouona wote huu ni makaburi haya ya Mfiniki. Sasa hebu niambie wewe, umekufa umezikwa, alafu juu yako kwa mwagwa taka, alafu kwa chomwa moto. Je, uko na raha hapo ndani?
Kwa sasa shughuli za utupaji taka zinaendelea katika maziara haya, waliowapumzisha wapendwa wao hapa wakitumai kuwa serikali ya kaunti itarudisha hadhi ya eneo hili.
Fika kwa kaburi ya mtoto wangu hata machozi inaweza toka, wacha tuondoke.
Pole.
Petronila Goren, Runinga ya TV47, Kongowea, kaunti ya Mombasa.